Tunakwenda kuangalia namna ya kuondoa madoa usoni au makovu yaliyosababishwa na chunusi. Basi tunapokwenda kuanza, tunaangalia kitu hiki. Hii ni ndimu. Kwa hiyo kama utapata ndimu ama limao, yote inafaa katika tiba yetu hii ya leo. Tunakwenda kuondoa makovu usoni. Ndimu ni nzuri sana kwa ajili ya kuondoa makovu au madoadoa ama alama zozote zile ambazo ziko usoni, hasa katika uso wa mafuta. Kwa hiyo tunakwenda kuikata ndimu yetu namna hii. Baada ya kuikata, tunapata vipande viwili kama hivi. Kipande kimoja tu kwa usoni kinatosha. Kipande kimoja tu kwa usoni kinatosha. Basi nitachukua kipande kimoja, hata kama ni kidogo kinatosha kupata maji maji, tutapata kama kijiko kimoja. Ninakamua sehemu hii. Tafuta sehemu tu yoyote ambayo unaweza kukamua, kama ni kwenye bakuli ama kwenye kisosi, basi unaweza ukakamua tu ili mradi tu upate maji yako kama hivi. Ukipata maji ya ndimu ni mazuri sana katika kuondoa makovu. Ndimu inajulikana kwamba ina asidi kali sana ambayo inasaidia sana katika kuondoa makovu ya aina yoyote ile, sehemu yoyote, kama ni usoni ama wapi. Kwa hiyo baada ya kukamua hivi, wala huna haja ya kuchanganya na vitu vingi, unachukua tu kidole chako au viwili kama hivi, unapaka usoni. Baada ya kunawa uso wako na kusafisha kwa maji safi na sabuni na kukausha, ndio unapaka sasa ndimu kama hivi. Lakini pia unaweza ukachukua pamba au ile pamba ya kusafishia masikio, basi ukajipaka kwa jinsi hiyo. Unakaa kwa muda wa dakika 15 kisha unajisuuza, inakuwa ni tayari. Tayari uso wako ukifanya hivyo mara tatu mara nne kwa wiki, uso wako utakuwa mzuri na hautakuwa na madoa kabisa. Ninakushukuru kwa kuangalia mpaka mwisho. Kama we ni mgeni katika chaneli yangu na unapenda video zangu kama hizi, bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe kwa maandishi mekundu katika simu yako na kisha itatokea kengele. Bonyeza hiyo kengele pia. Hii itakusaidia wewe kupata notification ya video zingine nitakazokuwa nikizirusha kila wiki. Ikitoka video moja utajulishwa kwamba kuna video mpya imekuja kila nitakapokuwa nikitoa video mpya. Usisahau kushare na rafiki zako nao waweze kufaidika. Asante kwa kuwa na mimi mpaka mwisho. Kwa heri.